Serikali ya kaunti ya Kilifi imeungana na wakazi wa wadi ya Jaribuni, kaunti ndogo ya Kauma, kwa kufunga barabara zote zinazoelekea maeneo ya uchimbaji madini ya Jaribuni hadi kampuni zote za uchimbaji madini zinazohudumu eneo hilo zitie saini makubaliano ya ushirikiano na jamii hiyo. Wakati akitoa taarifa ya kufungwa kwa barabara hizo, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro alieleza kuwa jamii na wachimbaji wadogo katika machimbo ya Jaribuni wamelalamikia ubovu wa barabara zinazoelekea kwenye migodi hiyo, wakizituhumu kampuni hizo kwa kupuuza barabara hizo. Wanasema wachimba mgodi wamegeuza vijiji vyao kuwa vijiji vya vumbi.
Michezo yote ya wafanyakazi wangu na watu wa malori naijua sana, lakini itakoma kwa sababu watu watalipa. Kama hukulipa utashikwa uende kotini, lakini hizi barabara zingine mtaruhusu zitafungwa, na nitatoa order na tuifanye in writing, tukopi kwa county commander na polisi. Lori yako ikishikwa ikiwa imewekwa polisi, msimilie mkasema oh, gavana hakutuambia.
Wawekezaji tunawataka, lakini lazima wawajibike, wapate kile wanachopata na wananchi wetu pia waweze kufaidika. Hatutakubalia tena mwekezaji aje achukue rasilimali imnufaishe wakati sisi ni watu wa kulalamika kila siku. Ukiangalia hata zile gia muhimu ambazo nazo katika hizi kwari ama katika hizi kampuni hawana. Lakini unapolia na kutafuta haki, unaambiwa mwananchi unafanya makosa. Hatutakubali tena vitu kama hivyo, na lazima tuwe na mkutano kwenye meza na wawekezaji wawajibikie ile asilimia ambayo inarudi kwa mwananchi.
Katika mkutano na wawekezaji wa madini na jamii ya eneo hilo, Mung'aro alisema kuwa kupuuzwa kwa sheria za mazingira kwa makampuni na wasafishaji kunahatarisha afya kwa wakazi ambao mara nyingi wanaugua magonjwa ya kupumua kutokana na vumbi linalotolewa.
Hatuwezi kwamba kila kichochoro cha pita lori. Tuna tabu tena, watu wa Jaribuni hawezi kuhema. Leo hii barabara hii vumbi lake ni robo. Hiyo barabara ya ambayo nimepitia ya Ngamani na kule Bajajani kuja Beria, hilo vumbi lake ni mara 10 ya hilo hapa. Ukweli ama urongo? Sasa tukiacha kila barabara kuna manafa, tutafanya kazi gani sasa?
Lazima tumuite Mheshimiwa Joho hapa, vile alikwenda Kambe akafunga Super Cement, ajafunga hizo kampuni zote zinafanya kokoto hapa. La pili, ile kampuni iliyopigwa baruti, ng'ombe 400 na mbuzi kadhaa zikafariki. Can you compensate this family? Kampuni gani hiyo? Walipe ridhaa kwa wenye ile mifugo ilifariki pale wakipiga ile baruti yao. Na kuanzia leo ambao haitakuwa hakuna kupigwa baruti ndani ya Jaribuni.
Bwana Kamis Mwarabu, kiongozi wa vijana, alisema kuwa watu wengi wamepoteza maisha yao huku wengine wengi wakiugua magonjwa na maradhi yanayohusiana na vumbi chafu na sumu kutoka kwa maeneo ya uchimbaji mgodi.
Hizi mining activities hapa Kilifi zimetuletea madhara. Jambo la kwanza, kwa mfano, nimeambiwa hii baruti ambazo zinapigwa pale Timboni, baruti zimesababisha nyumba zetu kubomoka, kuna cracks kila wakati. Hivi sasa kama tukijenga kwa wasiwasi, hujui utafanya nini. Pili, baruti hizi zinazopigwa pia pale katika zile mining, mheshimiwa, watu wamekuwa na miscarriage, watu wanapoteza viumbe wakiwa bado wanatatizika. Bado hapo hapo katika baruti, mheshimiwa, kinachosikitisha ni kwamba kuna mtoto alienda akaokota kifaa akaona sijui cha kuchezea kama betri, kuangalia hivi akajaribu kutest, kumbe kani baruti na akalipuka hii joo yote. Mpaka hivi sasa ni miaka zaidi ya 7 na mtoto yule hajawahi pewa compensation yoyote. Hizo baruti. Vile vile juzi juzi tumeona mifugo wetu wamelipuliwa na hizo baruti pale Timboni, na ng'ombe zaidi ya 400 na mbuzi 100 walifukiwa pale katika zile timbo. Swali ni, tunaridhika na hilo wakazi wa Jaribuni? Mitambo, ukiangalia lile vumbi, kwa mfano mzuri pale kuna shule inaitwa Mitangani Primary School. Mitangani yani wako pale watoto wanakula vumbi 24/7. Tulikuja tukaongea hapa na Dr. Bernard Chuma wa NEMA miaka 4 iliyopita. Akatuahidi ya kwamba kutakuwa na zile crusher ambazo zinatumia maji kusiende vumbi.
Lakini mpaka hivi sasa vumbi limejaa paka kwa madarasa, meza kila mahali. Na si hapo, hata Juhudi Primary zikipita zile lori zimeingia pale. Marere Primary. Sasa tunasema kwamba tumechoka na tumechoka.
Tunapata maquarry activities, more than 20 companies are operating here. The quarry activities have facilitated the construction of Lamu Port to completion. Si kweli? Through barabara gani imetumika? Ni hii. Barabara hii imetumika pia kujenga Kilifi Mtwapa Road. Hii matiro zake. Barabara hii imetumika kujenga Mtwapa Mombasa ambayo inaendelea. Barabara hii imetumika kujenga bypass ya Dungakundi. Kwa nini? Investors, if you are milking a cow, why can't you give it grass? Hello? Kama unakamua ng'ombe, kwa nini usimpatie nyasi?
Gavana huyo ambaye aliandamana na mbunge wa Ganze Kenneth Kazungu, mwakilishi wa wanawake wa Kilifi Gertrude Mbeyu na viongozi wengine, alitoa wito kwa kufanyika kwa mkutano wa dhati ambao umepangwa kufanyika Alhamisi wiki hii ikiongozwa na waziri wa madini Ali Hassan Joho, wawekezaji na jamii miongoni mwa wanachama wengine ili kutafuta mwafaka wa tishio hilo. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
Ambaye ameishi hapa Jaribuni, lakini station yake ina pia.